Bwana asifiwe. Kwa wewe uliye na kalamu na notebook, andika. Mruhusu Mungu akujulishe jinsi ulivyo. Watu wanaweza wakakwambia jinsi ulivyo, lakini Mungu kwanza atakujulisha wewe ni mtu wa namna gani. Bwana asifiwe. Msikilize mtumishi wa Mungu anasema, E Mungu unichunguze. Bwana asifiwe. E Mungu unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Bwana asifiwe. Mungu anachunguza mioyo. Hapa tulipo kwa nje tumetofautiana sana. Moyo wako wewe hautofautiani na moyo wa mwingine kwa muonekano wa damu na nyama, lakini katika muonekano wa Mungu, Mungu ana nafasi sasa ya kujulisha moyo wako jinsi ulivyo. Nia ya Mungu kuona Mungu anataka moyo wako umlingane yeye. Bwana asifiwe. Ndio nia yetu ya somo. Mungu anataka moyo wako umlingane yeye. Ndio maana mtumishi wa Mungu anasema, E Mungu, E Mungu, anasema E Mungu unichunguze uujue moyo wangu. E Mungu unichunguze uujue moyo wangu, kwa kuwa kupitia katika moyo kuna mambo mengi yanayoweza kuhifadhiwa ambayo unaweza ukayaficha we mwenyewe, asiyajue hata mke wako, asiyajue mume wako, asiyajue kaka yako, asiyajue dada yako, wala mama wala baba, asiyajue. Umehifadhi mwenyewe, na uwezekano huo upo, na hasa katika nyakati hizi. Bwana asifiwe. Yako mambo ambayo Mungu mwenyewe anatakiwa akujulishe ili uweze kunyoosha njia yako ya kumlingana Mungu. Sasa mtumishi wa Mungu anasema, naomba Mungu uchungulishe jinsi ulivyo. Bwana asifiwe. Huyo mtumishi wa Mungu alimruhusu Mungu amjulishe jinsi alivyo, amjulishe njia zake, na katika kumjulisha njia zake anasema achunguze mawazo yake. Mungu achunguze mawazo yake, tena ajaribu.